Kama daktari Mkale alipigwa hiyo, haki akipata Jaluo, akipata one God year atakuwa. Na sisi kama watu wa Nyanza tumechoka na mambo ya kupoteza wale ambao wamesoma sana. Tumechoka. Hivi hata Daktari Odhiambo Mbai angekuwa imechemuka kama this time round 2027 wanaume wapatane kwa debe. Mimi ninaona hii kitu kwa media leo, hata naomba watu wa Migori, sisi pia ni wanaume, tutoe mtu wetu. Kama ni kila mtu anatoa, nataka wawili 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 wewe alipata kwa ngapi? Lakini alikuwa kwa debe. Saa hizi lazima upate. So long as kwa debe, watu wako wanakupea. Mahali Kenya imefika, angalia mtu wako. Wewe tulia, umejua wasichana kama vieta. Kwanza ukipata ule amenyoa, achana naye. Hata umesema hata ni we tulia, nataka kuongea. Shida ni nini? Sawa. Mimi naangalia mambo ya madaktari. News niliona leo jioni. Unapata kama daktari sana sana wale wa Eldoret, daktari wamepigwa, wamechapwa vibaya sana. Unapata karau. Hadi tukisema hapa hakuna kitu mbaya. Lakini nilisema hakuna kitu mbaya. Upate karau, upate D minus. Anapiga mtu alipata A plane. Kusema tu kweli. Hata wewe ni karao umetumwa tu. Yaani wewe ni karao umetumwa kwenda kuchapa daktari. Daktari na wewe ni karao. Kama ni ngumu, weka bunduki chini, watu waende kwa mkono. Ukishinda mwanaume mwenzako anasema leo umenishinda, wacha nikule tena turudi kesho. Yaani karao, yani anapiga daktari to make it worse. Yaani daktari anatoka huko Rift Valley. Na ninataka kumwambia madaktari wanatoka Luland. Ile ilikuwa tu example. Na sasa wewe unatoka mbali na Ruto. Wakikupata utakufanya utapelekwa wapi? Nataka kumwambia wajaluo wenzangu, madaktari wanaenda kwa barabara, ukijua wewe ni Omondi, wewe ni Onyango, wewe ni Otieno, waende kwa barabara, jipange. Kaa nyuma, usikae mbele. Mahali imefika, wataangalia hata kala yako. Tuseme tu kweli, kama daktari Mkale alipigwa hiyo, na haki akipata Jaluo, akipata one God year atakuwa. Na sisi kama watu wa Nyanza tumechoka na mambo ya kupoteza wale ambao wamesoma sana. Tumechoka. Hivi hata Daktari Odhiambo Mbai angekuwa leo hii tungekuwa wapi? Saa hii baba hajatangaza maandamano. Ama madaktari wetu, kama ni ngumu, ukijua wewe ni Jaluo ni daktari, watu wetu pili utasimama na watoto wetu. Tumekubali kusimama nao.
Kwa maandamano.
Si maandamano, hatutaki ubiru. Umejua ujione news. Uone vile daktari wamepigwa huko Eldoret. Hujaona. Ukipata daktari sasa ametoa nguo, karao anamtenda huko. Karao anampiga teke. Daktari analia, na analia haki yako. Na karao analia hivi. Na juzi juzi hapa ndiye karao alikuwa anasema hata wajaongezwa pesa, wakaongezwa 1000. Kwa hiyo nataka daktari pia ongezwe 1000. Mwanaume ni mtu anafanya hiyo mtu surgery.
Polisi aliongeza 1000.
Polisi aliongezwa 1000 wanakaa kwa nyumba ya debe huko. Wewe umesema daktari anakaa kwa nyumba ya mabati. Daktari ni mtu anachapa kitabu bwana. Alafu tumeke tu huyu mama sija naitwaje Koome. Hata Koome pia anasema bwana, kuna vitu vingine sisi tunaumia. Mtu kama mimi kijana brother yangu alikuwa mgonjwa juzi. Ni apelekwe hosi. Yaani unasikia kuna daktari tena wanarudi. Ukienda kwa private haki sasa ni ngumu. Kitu kidogo tu unasikia 10,000 10,000 nimeshaenda. Tutaenda wapi? Sisi ndio tunaumia, raia ndio wanaumia, si Ruto. Ruto alipromise daktari hawezi fanya hii, hawezi ongeza pesa, lakini wewe ukikanyagwa na ndovu milioni 5. Sasa sisi wote tuende tukanyagwa na ndovu. Hii ni vile aina gani?
Wewe bado uko pale unasema Ruto Ruto. Umejua tuko na bahati, Mungu ndiye ametujalia. Hujagonjeka. Enda hata mama mimi saa hii. Ukipata hata bibi yake anataka kuzaa, utaenda wapi? Mimi si daktari. Mtoto anakuja vile anakuja vizuri, sasa msaidie. Yaani ukati placenta yake utakata, hujui. Hata kama mama yake kuna HIV and AIDS, amezaa kwa nyumba. Ni useparate mama yake na yeye. Itakuwa aje? Tunaumia. Tunaumia. Namaliza, ninajua wenyewe nataka tunaumia. Na ndio ule